Hapana, kitu kama hiyo haitakuwa.
Zinaharibu shamba.
Hapana.
Bado nilikuwa niongeze
Hii mawe hapana, fanya hivi. Hii mawe haitauzwa. Hii ndio tutatumia. Sasa nitawalipa, nitawapea pesa.
Bado nilikuwa sikia, nilikuwa bado niongeze miwa zingine juu sikuwa hata nikuonyeshe hii shamba. Nilikuwa nataka kuongeza miwa zingine. Sasa ni venye nimeamua nikuonyeshe shamba yako ujue.
Lakini unajua bado tulikuwa tunajua hili ni shamba la Mr. Ongiri. Sisi wenyewe tulikuwa hapa. Hata Mr. Ongiri atuelezea kila kitu, akatuambia hii shamba iko hivi na hivi, akatuambia kila kitu ambacho kilikuwa pale ndani. So ulikuwa na video call ukamwonyesha, si ndio? Sasa kama una video call jamaa unamuonyesha kila kitu. Si anaelewa?
Alafu mbona unaanza kuuza tena mawe? Ndio unajua daktari
Mbona mnasahau vitu zingine?
amesema kuna kitu inaendelea yenye mimi sijui. Na ni ukweli, pengine ndio hii ameona.
Daktari njoo hapa tafadhali. Tuelezee what's going on.
Unajua, hii ni kitu nilikuwa nimeona kutoka kitambo na sikuwa nataka kusema. Lakini leo juu tumefika kwa hii shamba, nimeamua niambie Mr. Ongiri. Hii shamba ni kama nimeona linataka kuuzwa tena.
Ama pengine ndio maana unang'oa hizi mawe, shamba ipaki hivyo ndio uuze.
Nilikuwa niongeze miwa zingine.
Ndio maana mimi nimeamua acha nimwambie tu
Hapana, sasa
Mchunge msikatwe, hii mawe ni sharp, inaweza kukuumiza na
kweli.
okay, mimi nakuambia hivi sasa, haitakuwa hivyo. Sasa itabidi uongee nao, tuwapee pesa, mawe itapaki tu hapa hapa. Tuko pamoja?
Ama ipasuliwe iachwe hapa. Manake bado sita ilikuwa ipasuliwe.
Nitalipa. Niko tayari. Twende unionyesha hao wenye wanapasua hizi mawe.
Umesikizana hivi? Amekasirika bro.
Haitakuwa hivyo.
Hebu ongeeni msikizane tafadhali.
Haitakuwa hivyo.
Haitakuwa hivyo kwa nini?
Hapana.
Juu ungengoja basi wamalize kuzitoa ndo tuongee hiyo story ya kunini.
Hapana. Hapana. Sasa itabidi kazi isimame. Utawaambia waache.
Inasimama aje na nishalipa hao watu?
Utawaambia waache kupiga mawe.
Ujue hii mawe ishachukuliwa na wenyewe, bado ishachukuliwa.
Hapana. Ni pesa ngapi walikupea?
Hiyo usitake kujua.
Hapana, nitawarudishia.
Utawarudishia nini pesa?
Nitawapea pesa eh.
Na mimi zenye nimewalipa na zenye nimelipa hao wanaendelea kung'oa na kupasua.
Itabidi nikurudishie. Haitakuwa hivi. Mawe wacha watoe ikaa hapa.
Twendeni kwanza muwajue ndo tutaongea hizo stori zingine baadaye.
Wah. Mambo yenu ni ngumu wallahi, si wadanganyi.
Na mchunge huku kuna nyuki
Nyuki zinakuanga wapi?
zinakuanga somewhere hapo hivyo.
Tulikuwa tunajua, twende tu.
Hivyo mshajua, msha confuse shamba yangu.
Sisi tunajua mahali nyuki iko.
Ila wamepasua mambo mengi bwana.
Ipasuliwa mingi sana.
Kazi ijaanza leo, kazi ilianza jana.
Kwa hivyo kutoka jana wako hapa wanafanya kazi.
Eh.
Ni salama sana.
Yeah.
Naona mnaendelea kazi.
Yeah, tunaendelea.
Nani aliwapea hii kazi mfanye?
Mdosi.
Mdosi ako wapi?
Ndio huyu. Mdosi ndio huyu.
Sasa mdosi ni huyu.
Mdosi ndio huyu.
Yeye ndiye aliwapea kazi mfanye.
Yeye alitupea kazi.
Aliwauzia hizi mawe. Yeye ndiye aliwauzia.
Hao wananisaidia kung'oa, kuna mwenye anakuja kuzichukua mwenye alinunua.
Bro. Bro, hii mambo si ni ngumu sana.
Ngumu juu na nini sasa?
Nilikuambia hii mawe wakati nilikuwa nanunua hii shamba. Nilikuambia tutatengeneza hospitali hapa isaidie watu hapa. Si ndio? Alafu sasa wewe umeamka unataka kuuza.
Nikatoa ndo bado ukiweka hiyo hospitali itakaa vizuri.
Sasa si hii mawe ndiyo ingefanya kazi jamani. Mbona unawapea kazi ati wang'oe waende nayo? Na mimi nataka kutengeneza hospitali hapa isaidie watu hapa. Lengo yetu ya kununua hii shamba ilikuwa nini?
Wah, mzee. Kwa salama.
Ya, mzuri sana.
Boss ndo aliwaambia mng'oe mawe. Lakini sasa boss wewe mbona unafanya mambo hivyo?
Mimi kuna jambo moja nataka niulize.
Wah.
Wakati mlipatiwa kazi, huyo alikuwa ni mwanamke.
Hey bro.
Tunatupiga bana. Director naona jamaa vile ambavyo anataka tumalize bana.
Aliwaambia kama ako na bwana.
Eh?
Yeye unajua ukipewa kazi huwezi uliza hiyo kitu unaangalia ni pesa.
Wah.
Sisi hatukuuliza yeye ati ako na bwana.
Sasa mjibu bwana yake.
Na hatujui bwana.
Sasa mimi ndio mwenye hii shamba. Si huyu.
Unawaambia aje wewe ndo mwenye shamba na mimi ndo nimewapea kazi?
Mimi ndo amechukua kazi.
Hawezi kusikiliza juu mimi ndo nimewapea kazi.
Wewe sasa unajua nani kwa hili shamba?
Ni huyu.
Huyu. Bro, unajua nani kwa hili shamba? Mwenye shamba ni nani hapa?
Mwenye shamba? Sasa si ni huyu.
Huyu ndo boss. Huyu ndo amewapea kazi bro.
Nani?
So huyu ndo mwenye shamba huyu. Hamjui huyu. Sasa sisi tutasema nini?
Hakuna kitu mtasema juu shamba mimi ndo nimewapea kazi.
Sasa Ongiri utasema nini?
Mimi kitu yenye nawaambia, sababu yeye ndiye aliwapea kazi. Kazi ni nyinyi fanyeni kazi, lakini hii shamba ni yangu si yake. Ilikuwa plan yangu nijenge hospitali kubwa hapa isaidie watu hapa wote. Hii shamba nilinunua wakati nilikuwa Canada.
Juu unawaambia shamba ni yako, juu unawaambia shamba ni yako na mi kwa hizo nini, kwa hizo result jina ni yangu. So unawaambia nini?
Okay.
Na
Sawa, tutajua tu mwenye shamba ni nani. Sawa.
Unajua hapa Mr. Ongiri, mtu hii mambo mnaanza kuanza kupisana pisana hapa haitasaidia.
Mi niliwaambia huyu mwanamke nimemsamea maneno yote yenye amefanya. Ndio maana nimeamua nimsamee ndio tuendelee na maisha.
Unajua mimi mwenyewe nimeacha kazi zangu zote nimekuja hapa ili nikusaidie. Lakini sasa nimeona tena mmeanza kuelewana. Mmeanza tena mambo ya excuse nyingine zenye hazisaidii. Si tuwaje tu ninyi na mama muongee muelewane. Kama hao jamaa wanaendelea kazi waendelee na sisi tuendelee na mambo mengine.
si waendelee kazi tukiongea kazi zetu.
Lakini tuelewane, mawe itatoka hapa kwa hii shamba. Itakaa hapa ndio tutengeneze hospitali hapa. Tuelewane. Haitatoka.
Itatoka.
Sasa hivyo hatutaongea tuelewane. Mi sioni tukiongea tuelewane.
Lazima mawe zitoke juu zimeshalipiwa.
Kwa hivyo ni mtu tofauti alinunua ama unaenda kujenga shamba ingine huko Ogembo?
Ushajua hadi niko na shamba Ogembo.
Okay, sawa.
Msongeri.
Mimi siwezi ambia muache. Nyinyi endeleeni tutaongea na.
Endeleeni kazi, mimi ndo boss. Msiache, hakuna mtu anawaambia muache.
Sasa bro, mi naona mambo yangu iendi vizuri.
Daktari atakusaidia kila kitu.
Daktari, hapo kuna nyuki zinaweza kusumbua.
Nyuki hazina shida.
Bado juzi.
Nyuki hazina shida.
Tena ni kali sana.
Najua nyuki ukiichokoza ndio itakuwa na nini.
Hebu tuonyeshe basi boss Eve. Njoo tuonyeshe.
Sasa imefika wapi? Hebu nataka nione kama mahali unasema imefika.
Chani wapeleke pale imefikia.
Na unaona hata miwa inakuliwa sana hapa.
Hapa watu wanakulanga miwa lakini inabidi uignore.
Hata naona kama hata kuna
Ama ni ng'ombe na
juu kidogo. Hata kuna ng'ombe wanakuja hapa ndani.
Juu kuna nyasi wanaweza zieka, haziwezi kula miwa.
naona nikaa hii shamba nikaa imekuwa, yani nikaa kuna mwenye anaangalia.
Shamba la kila mtu yani.
Ng'ombe ndio hii imepita hapa, miwa inakuliwa hata sijui. Hivi nataka nikuulize hii shamba wakati tulinunua,
Yeah.
So Mr. President,
sababu kwetu ni mbali kidogo. Nani uliachia hapa?
mimi nilikuwa naomba
Kuna mwenye nimeachia.
Mwenye anaiangalia?
Mr. Ongiri,
Unaweza kubali tuonane na yeye tuongee?
Kuona haina shida, mnaongea na yeye. Kuongea na yeye mnaongea na yeye nini?
Okay.
Juu mimi ndo nilimweka angalie hii shamba.
Haya, kuna daktari ulikuwa unaniambia nini?
juu nyinyi nataka nyinyi muangalie shamba pole pole.
Mimi nitapaki hapa nyuma kidogo tu nikifanya mambo yangu. Nyinyi tembeeni muangalie. Kila kitu itakuwa sawa.
Mtafika hadi mwisho wa shamba ama mtarudi huku?
Itabidi unionyeshe yote.
Sawa, twendeni.
Direct. Enda na wao. Enda na wao, hiyo familia watu wawili basi. Hata nimechoka. Sasa tubaki na daktari hapo.
Hebu nionyeshe mahali imefika. Lakini ni vizuri brother, ungefika huko juu uone hata wewe mahali ananiambia.
Nimechoka. Hata acha kuonyesha mwanzo, wewe ndo unajua hilo shamba lako la toshana vipi hapo.
Sasa mami, mbona unaambia watu wang'oe mawe hapa? Mama, mbona unataka kurusha hii mawe? Si uache ikae hapa.
Juu huoni venye mawe ni mingi kwa shamba zinaharibu space. Hapa kungekuwa na miwa mingi sana.
Siuliza hata huyu madam nani anachukua, nani alikata hizi miwa, sababu namuona hapa.
Sasa hata niambia juu sio yeye nimeweka hapo, atataka nimuulize kwa nini. Juu pia yeye anaangalianga yake.
Na
Mwenye niliweka hapa ndo nafai kuuliza. Huku ndo mwisho na nilipanda njugu huku. Hapa ndo mwisho. Ndo nilipanda njugu.
Hapa ndio mwisho.
Kwa hiyo mti ndo mwisho.
Okay. Nani amepanda hizi njugu hapa?
Njugu mimi ndo nilipewa, mtu anasimamia anakaa kwa hii shamba. Ndo nilimwambia nisaidie kupanda pia na mboga.
Okay, sawa. Lakini babe, siwache maneno mingi, turudiane, wache kuuza ma.
Mimi sina maneno mingi.
Mimi nakupenda by the way. Mimi nakupenda, ndio maana nakwambia acha maneno mingi, tuendelee na maisha vile ilikuwa.
Sina maneno mingi. Pia mimi nakupenda.
Nimekusamea. Mimi sina maneno mingi.
Pia mimi sina maneno mingi na mimi nimekusamea na nakupenda.
Sawa, tuteremke basi. Lakini utanipia karatasi, si ndio?
Karatasi utapata tu, sijali.
Sawa. Na hawa ni akina nani wanakata nyasi hapa?
Hapa kuna watu wanaombanga nyasi. Juice.
Wewe mwenyewe ndio unawapea ama ni huyo jamaa mwenye umeachia hapa?
Mimi mwenyewe huyo ananipigia simu ananiuliza, namwambia wakati juu hakuna venye, hakuna zisaidi kwa shamba. Hani wafanyikazi wangu ndo wamekata hiyo miwa.
Oh, wakikula wakipiga mawe. Oh, si mtu.
Juu hiyo ni kazi ngumu sana.
Kwa hivyo si mtu mwenye ameiba miwa.
Hapana.
Sasa mbona hujaambia watu watolee hii miwa?
Kuna za kuibwa
Si naonanga wakitoa hivi.
watatoa. Zitatolewa tu, sijali.
Waambie watoe ndio kuwe nono.
Zitatolewa.
Okay. Mr. Brighton. Si nikaa amenifikisha huko juu. Nimeona.
Daktari kuna jambo la kusema.
Okay. Ebu daktari unasemaje?
Unajua kijana wangu, unajua nilikwambia mimi nitakuonyesha mengi.
We.
Na hii ndio shamba la kwanza ambayo lilianza kununuliwa. Na yenyewe mamaka alikuleta hapa.